Hatujaonana tokea alikopokea utumishi huu, ndio siku ya kwanza. Nanyi ndio walezi wangu, nanyi ndio wapenzi wangu, nanyi mimi ndio mtumishi wenu hapa. Kwenu kikubwa siku ya leo, nataraji mniombee dua, nataraji mniombee dua. Nimekuja kukupeni mikono, tutapeana mikono insha Allah, lakini niombeeni dua kama na mimi ninavyokuwa nakuombeeni dua Ijumaa. Masala ya uongozi ni kazi kubwa sana. Masala ya uongozi kazi kubwa sana. Laka ain walinnasi uyun, au lugha inasema walinnasi ayun, walinnasi ayun. Wewe una jicho moja lakini macho ya watu ni wengi. Maneno ya Imam Shafi nafikiri. Jicho lako wewe moja, laka ain walinnasi ayun, jicho lako wewe ni moja lakini macho ya watu mengi yanayokutazama. Nusura yake hapa itaokoka, mtaniokoa mimi kwa dua tu, hakuna kingine. Niombeni dua niweze kukutumikieni alivyoagiza Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Na Mwenyezi Mungu atuzidishie ucha Mungu na tuzidi kutafuta ilmu ili tuweze kuwatumikia Waislamu vile anavyotaka Mungu na Mtume, sivyo zinavyotaka nafsi zetu sisi. Sababu ni kazi kweli kweli, kitengo ni kikubwa, mji ni mkubwa, mambo ni makubwa, mambo ni mazito. Hapa inatakiwa mniombee dua na ipite taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kuwa waadilifu wa kisawasawa na sio waadilifu katika macho ya watu. Macho ya Mwenyezi Mungu yanatutazama. Kazi kubwa sana. Nimechukua ulezi wa msikiti wa Mtoro, nimechukua ulezi wa mkoa mzima wa Dar es Salaam. Hapa ndimi zenu na dua zenu ndio muokozi wa maisha yangu na kiti hiki nilichokikalia. Naombeni dua zenu Sheikh Athman na Sheikh Abdallah, na kuombeni msimame, niombeni dua mwenzenu kwa mahaba yenu. Mwenyezi Mungu aniwezeshe. Niombeni Mungu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma astur hadha ar-rajul min uyubi dunya wal akhirah wal bala'i wal maradi wal fitna wal hasadi was sihri wash shaitani wash shada'id ma dhahara minha wa ma batan ma la yakshifu ghayruka innaka antas samiul alim. Allahumma rabbana faj'alhu sabura waj'alhu shakura waj'alhu fi 'aynihi saghira wa fi a'yuni nnasi kabira wa 'aziman wajihan wa sayyidan wa mahbuba waj'alhu 'anka radiyan wa 'indaka mardiya. Allahumma habibhu fi qulubi ibadika min bani Adama wa banati Hawa, habibhu bayna yadayhim wa karrimhu ladahum waj'alhu ya rabbi min almuqarrabin. Allahumma asturhu min kaidi alkaidin wa hasadi alhasidin wa dhulmi adh-dhalimin wa sihri as-sahirin wa hikdi alhaqidin wa adha almuudhin wa makri almakirin wa akhrijhu wa akhrijna min bainihim salimin ghayra dhalin wala mudillin ghayra dhalimina wala madhlumin ya arhamar rahimin ya aman alkhaifin ya mujib as-sa'ilin ya mu'in alfuqara albaisin. Allahumma ya sanad alajizin akrimhu wa akrimna ya akramal akramin. Allahumma ihfadhhu kama hafadhta ruhahu fi jasadi innaka ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir wa biibadika latifun khabir innaka anta Allahu karimun jabiru adh-dhu'afai wal munkasirin wa anta raja'ur rajin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina al-habib Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Umma ukiwa umemiminika hapa, wengi wakikuombea dua, na nilipata kuona chozi la furaha likitoka. Pengine kurudi katika maskani yako, kitu gani kimekuja kwenye kichwa chako?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza lile chozi sio la furaha, lile chozi la maumivu, maumivu makali sana niliyopata ghafla kwenye moyo.
Namna gani nitaweza kusimama siku ya Kiyama kujibu masala ya kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Nishapewa haki ya kuchunga haki za Waislamu na jamii. Hata panzi au paka anaoishi mkoa wa Dar es Salaam, dhamana yake pia iko kwangu mimi. Ikiwa watu wataendelea kufanya uchafu katika mkoa wa Dar es Salaam, kumuasi Mwenyezi Mungu, je, nimejitahidi vipi mimi kuwafikishia ujumbe watu wasimuasi Mungu? Naanza kujiuliza, nitapita kila kona, nitapita kila nyumba, hawa watu wote washapewa umiliki kwangu mimi wa kuchunga heshima zao na dini yao. Hilo ndilo lilonitoa machozi, kuogopa kuulizwa kaburini na siku ya Kiyama. Hisabu zangu nilishajua zinanitosha za kaburini, sasa nimeongezewa na hisabu za watu wengine kuulizwa. Yale machozi uliyoona ndio hayo, hayakuwa machozi ya furaha. Mpaka dakika hii sina kilichonifurahisha, kwa sababu nimepokea uzito wa utumishi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ardhi yake ya Dar es Salaam.